Unatakiwa uelezee. Haiwezekani kampuni ije kila kitu ijue kuzuia. Yeye anaweza kujua huyu ni maarufu, lakini kimpa kiasi fulani inafanikiwa.
Mm.
Okay.
Mm.
Yeah.
Umezungumzia dili ya Itel hapo.
Yeah.
Kumekuwa kuna mjadala pia mkubwa sana ambao umekuwa unaendelea kwenye mitandao ya kijamii and of course watu pia wamekuwa wanaona kwamba imekuwa deals nyingi sana sasa WCB zinaenda kwa Diamond Platnumz na sio kwa wasanii wengine wa WCB. Ukimtoa Mbosso, ukimtoa Zuchu ambao at least wameweza kupata ubalozi, watu wamekuwa wanazungumza kuhusiana na Rayvanny. Rayvanny ni moja kati ya wasanii ambao wanatajwa wasanii wakubwa sana and of course ni mshindi wa tuzo ya BET.
Yeah.
Kwa hiyo ni watu wanaona kama value yake ni kubwa sana, lakini why Rayvanny hapati endorsement kama ambavyo unaona wasanii wengine wanapata WCB?
Sasa umetoka kusema WCB Only Diamond, alafu formation za Zuchu, Mbosso. Sasa mimi sikuelewa.
Kwamba Zuchu at least ameshapata, Mbosso pia amepata, lakini Rayvanny hajapata endorsement yoyote.
Sasa hujaelewa. Swali linakuja liko hivi. Unajua kila mtu na criteria zake ambazo zinatakiwa ifike kiasi fulani. Unajua kuna deals zingine kabisa mtu anaona, mimi bwana kutokana na mila zangu na desturi. Kwa Zuchu kuna zingine amepata za vinywaji vya vilevi. Amesema mimi bwana kampuni za vilevi mimi siwezi kufanya, na hela kubwa sana.
No.
Ni msimamo ambao kaweka yeye mwenyewe.
Mm.
Kwa hiyo naye Rayvanny ana misimamo yake ambayo kiasi fulani ikifika ndio ikifika katika level hiyo, kwa sababu mimi msanii katika level yangu naijua na demand yangu naijua. Kwa hiyo sio kama haziji, zinakuja. Itapofikia gharama yake ambayo value yake atapata.
Mm.
Okay.
Umeelewa?
Kwa msanii mwenyewe ndo ana suggest.
Yeah, Rayvanny ana hela kwa sababu mtu anaingiza streaming, anaongoza kwenye streaming, hela zinaingia kwenye streaming, ndio kwenye hela huko.
Okay.
Mm.
Wewe unaangalia Teteme na streaming, streaming ni ngapi? Milioni 23 if I'm not mistaken on Spotify. Sasa wewe chukua streaming moja ni dola 10,000. Chukua 25,000, bei gani?
10,000.
Mm.
Okay.
Okay.
Jumlisha, chukua calculator hapo nyumbani ukijumlisha
Got a lot of money, huh?
So far Rayvanny ameshakataa deal ngapi kubwa ambazo labda zilikuwa ni deal ambazo hawakuweza kufikia ile kiwango ambacho yeye anakitaka?
kama mbili hivi.
Kama mbili.
Kama mbili hivi za kubwa kabisa.
Okay.
Hizi ndogo ndogo zipo nyingi tu ambazo kila siku ambazo haziwezi confirm, lakini kubwa kabisa ni benki.
Oh yeah.
Mm.
Yeah.
Okay. Hapo umesema kwamba sometimes ni wasanii wenyewe pindi ambapo wanabugi wanapokuwa na management na mwisho wa siku wanashindwa kupata management nzuri.
Yeah.
Tunafahamu kwamba Diamond Platnumz ana manager watatu. Watu wengi sana wanajiuliza katika manager zao watatu kuna Sallam SK, kuna Babu Tale pamoja na kuna Mkubwa Fella.
Yeah.
Utendaji wa kazi wa hawa mameneja watatu uko vipi? Kwa sababu unakuta labda kila mmoja anaongea lake, unasema labda SK dili za Marekani, dili za nje ya Tanzania, wengine anasema Babu Tale kwa sababu yuko hapa Tanzania anakuwa na connections za Tanzania. Utendaji wa manager zao watatu kwa Diamond uko vipi?
Hapana, utendaji uko pale pale, kila mtu ana position yake. Mimi am most, hata kama sione, sio kama sisafiri.
Mm.
Sasa hivi okay, kwa mfano Diamond sasa hivi anapanda ndege anaondoka aenda South Africa.
Mhm.
Sawa bwana.
Mm.
Hayupo na manager yoyote. Umeelewa vizuri? Yuko yeye, Romy Jones, Lukamba na nani.
Mm.
Na yuko anaondoka na private jet sasa hivi aenda South Africa.
Mm.
Oh yeah.
So hamna manager yote anaenda naye. Doesn't mean akienda na manager ndo anafanya kazi pale.
Mm.
Kazi inakuwa ishafanyika, kule anapoenda anakwenda kutekeleza tu.
Mhm.
Oh yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa mimi kama hapa sasa hivi ukiangalia simu na blow up ni wapi hapa?
Yep. Mm.
Angalia hii hapa UMG, sijui publish, sijui nani, kila zote huyu, hii hapa the Netflix.
Mm.
Simu hapo anatoa message kuhakikisha kama wamesha fly na kila kitu. So I'm handling what I'm doing the interview here.
Okay.
Oh yeah.
So it doesn't mean I have to be there sometimes.
Physically.
Ile kwenda ni sometimes ni makashikashi tu ya kuongeza tu content za kwenye picha.
Udambu udambu huyu. Mm.
Lakini vitu vina
Hey, so Salam, nataka kujua katika kazi yako ya manager, kama manager lakini pia unasema wewe ni businessman.
Yeah.
Nataka kujua katika kazi yako hizi ya muziki ya kumanage wasanii, ni msala gani ulishawahi kukutana nao au tukio gani ulishawahi kukutana nao katika kazi zako na hautakuja kulisahau?
Yeah.
Mhm. Now let's go.
You already know.
Mhm.
Msala, msala.
Ding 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 ding.
Da. Msala mbona mingi sana.
Picha linaanza hapo.
Hey.
Ndo Mendes bwana.
Tuchagulie mmoja.
Mishale mingi.
Msala ulikuwepo katika na shoot video ya Utanipenda.
Ambao Zari alionekana mule ndani.
Zari alikuwepo yeye. Zari alikuwepo, tulikuwa tuna shoot South.
Mhm.
Sasa msala uliotokea ni kutokana baina ya wapenzi sasa.
Mhm.
Kati ya Diamond na Zari. Zari sijui akawa alipiga vyombo kidogo.
Mm.
Akawa kamind sijui nini. Akazusha mmoja uongo mmoja wa ajabu sana siku hiyo. Ili tu kutengeneza, kuna vitu vilikuwa viende sijui, mimi sikuelewa. Kiufupi ilikuwa amejifungia katika location, amejifungia chooni Diamond na Zari. Sasa akasema nani, Diamond akaja nikagonga akagonga, kwa sababu tunashoot Godfather akasema bana tufungue. Kufungua ule mlango, umeona bana, akasema Zari analia. Sasa Zari analia nini?
Diamond anamuuliza analia nini? Akasema utajua mwenyewe, malizana naye mwenyewe. Imenihusu mimi tena?
Jumba bovu. Jumba bovu limekuangukia.
Eh.
Ehe.
Hasa namuuliza Zari nimesema nini? Zari analia tu. Mwishoni Diamond akamwambia bwana, anasema oh, wewe umemwambia yeye yuko na mimi kwa sababu ya stunt tu, lakini yeye bado anampenda Wema. Eh? Lini nimekwambia? Lini nimekwambia hiyo kitu?
Ehe.
Umeona bwana?
Mm.
So I think at that time Zari ndo ameanzana na nani, na Diamond at that time.
Mm. Mm.
So alikuwa anataka kupima wigo wa kuona kwamba kweli mapenzi haya yako kwangu au bado yako kwa ex eh.
Wema.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ilikuwa iko situation sasa, akaangalia jumba bovu angushwe nani, akataka hey, kiliwaka hapo.
Mastermind mwenyewe.
Kiliwaka balaa.
Mm.
Hatari.
Eh bwana, nikamwambia hebu nipe ushahidi wa siku hiyo, siku gani?
Wapi?
Wapi na saa ngapi? Maneno hayo nakwambia. Mimi kwanza siingilia kabisa masuala ya mapenzi kabisa sasa Diamond.
Mm.
Wala sita nikiingia naona kabisa.
Mm.
Tukienda tutasalimiana hai hai.
Imeisha.
Imeisha hiyo, imepita hiyo.
Imeisha hiyo.
Oh yeah.
Kwa hiyo ikaisha vipi sasa?
Kwa sababu yule ni Nasibu Abdul. Mimi si deal na Nasibu Abdul. Mimi na deal na Diamond Platnumz tu.
Mm. Mm.
Period.
Bas. Kwa hiyo pale nilikuwa nagonga mlango ili kumpata Diamond Platnumz amalize video.
Oh yeah.
Wakati naingia nakuta kuna mahusiano kati ya Zarina na Nasibu.
Na Nasibu.
Tisa.
Kwa hiyo ndio ilikuwa imenichanganya hiyo kitu. Kwa hiyo I think hiyo moja nini ya.
Your moment.
Iliishaje sasa?
Ilishaisha vipi sasa?
Ailisha mimi nimchukua Diamond wangu akashoot video akamaliza. Kama msalani mtamaliza wenyewe.
Malizana na Nasibu wako na Zarina.
Nendeni mkasoti wa familia yenu matatizo yenu.
Nazari aliendelea kushuti au yeye hakuendelea kushuti tena?
Eh? Nadhani sini ya Zari ilikuwa ishaisha tayari.
Oh, okay.
Okay.
Sini yeah.
Oh, I like that.
Okay.
You already know.
So that's it kwenye Cha Kijani leo. Huyo ni SK Mendez ameweza kuchana moja kati ya msala ambao ulishawahi kutokea kipindi ambapo walikuwa na shoot. Hey, so Salam, nataka kujua katika kazi yako ya manager, kama manager lakini pia unasema wewe ni businessman.
Yeah.
Nataka kujua katika kazi yako hizi ya muziki ya kumanage wasanii, ni msala gani ulishawahi kukutana nao au tukio gani ulishawahi kukutana nao katika kazi zako na hautakuja kulisahau?
Yeah.
Na let's go.
Da.
You already know.
Msala, msala.
Ding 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 ding.
Da. Msala mbona mingi sana.
Picha linaanza hapo.
Hey.
Weno Mendes bwana.
Tuchagulie mmoja.
Ah,
Mishale mingi.
Mm.
msala ulikuwepo katika na shoot video ya Utanipenda.
Mm.
Ah,
Ambao Zari alionekana mule ndani.
Zari alikuwepo yeye.
Mm.
Zari alikuwepo, tulikuwa tuna shoot South.
Mm.
Sasa msala uliotokea ni kutokana baina ya wapenzi sasa kati ya Diamond na Zari.
Mm. Mm.
Zari sijui akawa alipiga vyombo kidogo. Akawa kamind sijui nini, akazusha mmoja uongo mmoja wa ajabu sana siku hiyo. Ili tu kutengeneza, kuna vitu vilikuwa viende sijui, mimi sikuelewa. Kiufupi ilikuwa amejifungia katika location, amejifungia chooni Diamond na Zari.
Mm.
Sasa akasema nani, Diamond akaja nikagonga akagonga, kwa sababu tunashoot, Godfather akasema bana tufungue. Kufungua ule mlango, umeona bana, akasema Zari analia. Sasa Zari analia nini? Diamond amuuliza analia nini? Akasema utajua mwenyewe, malizana naye mwenyewe. Imenihusu mimi tena?
Jumba bovu. Jumba bovu limekuangukia.
Eh.
Ehe.
Hasa namuuliza Zari nimesema nini? Zari analia tu. Mwishoni Diamond akamwambia bwana, anasema oh, wewe umemwambia yeye yuko na